Inasemekana klabu ya Simba Sports Club iko tayari kumwachia Ayoub Lakred kwa sababu ni wachezaji wa kigeni wamekuwa wengi na huenda akaachiwa dirisha dogo kwa sababu wanahitaji kuboresha kikosi chao na watu wa kigeni wengine, na tofauti na goalkeeping, kwa sababu goalkeeping sasa hivi imeonekana kuwa ina nafasi bora kabisa. Kwa hiyo Simba inaelezwa kwamba inaweza kumwachia golikipa wao Ayoub Lakred kwa sababu toka pre-season alikuwa ameumia na sasa ndo amerejea kikosini, lakini pamoja na kurejea kikosini imeonekana kuwa uhitaji wake ni mdogo sana kikosini hapo, na inaweza ikasababisha Simba akamwachia. Bana, mtazamaji wa Nashon TV, mambo ni mengi sana ya kiusajili ambayo yanaendelea kwa sasa hivi, kwa sababu tunaona tunaelekea kwenye dirisha la usajili wa dirisha dogo linaelekea kufunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 litakuwa wazi. Kwa hiyo ndio maana unaona sisi zinakuwa ni nyingi sana katika kuhakikisha kwamba kila timu inajipanga vizuri katika kuwakilisha timu zingine kimataifa na kitaifa pia. Kwa hiyo bana, mtazamaji, wewe kama bado hujasubscribe, hujalike, hujacomment, ni kusihi ufanye hivyo na ufungue alama ya kengele ili kwanza upate taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Mambo ni mengi sana na nikushukuru ambaye tayari umeshafanya hivyo. Ni shukrani zangu za dhati kabisa kunazileta kwako kwa sababu ndio unatufanya sisi tunaendelea kuletea taarifa za kimichezo kama hizi hapa. Bana, Ayoub Lakred inaeleza kuwa anawindwa na klabu ya Wydad Casablanca hii ya maskani yake ambayo iko Morocco, na inaonyesha nia kabisa ya kumhitaji golikipa huyo. Wydad Casablanca wanatajwa kumuinda kipa wa Simba Sports Club Ayoub Lakred, raia wa Morocco, ili kwenda kuimarisha kikosi hicho mwishoni mwa msimu huu. Ikumbukwe kuwa nyota huyo wa zamani wa AS FAR Rabat alisaini mkataba wa mwaka mmoja Msimbazi Club. Alisaini mkataba mmoja na Msimbazi na klabu ya Simba Sports Club. Nia ya Wydad Casablanca ni Ayoub Lakred kwenda kusaidiana na UL Yusuf L ili waweze kuimarisha kikosi chao, kwa sababu tunaona Wydad Casablanca sasa hivi hata kwenye michuano ya kombe la shirikisho klabu bingwa hayupo kwa sababu performance yake ya msimu uliopita haikuridhisha, na sasa hivi tunaona kuna Rhulani Mokwena ndo anainoa hiyo timu, lakini bado imeonekana kuwa ni ngumu sana kwao kupata matokeo ya moja kwa moja kwa sababu ana mechi kama nne mfululizo Rhulani Mokwena anapoteza na kuishia kutoa sare. Kwa hiyo wanamhitaji Ayoub Lakred ili waweze kujiimarisha katika eneo la goalkeeping na hasa kuanzisha mashambulizi, kwa sababu tunajua nguvu na uwezo wa Ayoub Lakred kuanzisha mashambulizi ya haraka na zile 1v1 zile anaziweza sana Ayoub Lakred. Ni goalkeeper ambaye alisaidia Simba sana katika hizi mechi za mwisho ambazo alikuwa akicheza msimu uliopita, msimu wa 2023 2024. Kwa hiyo Wydad Casablanca anamuenda Ayoub Lakred kwa ajili ya kujiimarisha wao ili waweze kurudi kwenye utawala wao, na ni moja ya signature ambazo wanaziwinda sana kwa sababu walienda kwa Mzize pia wakakwama, na sasa wametua Msimbazi kumchukua Ayoub Lakred. Na Ayoub Lakred sina shaka kwamba anaweza kaendelea kubakia Simba. Sina uhakika huo kwa sababu hata mkataba wake sasa ni mkataba mwaka mmoja tu wa kusalia, na mpaka sasa huo mkataba umebakisha kama miezi kama sio sita, ni miezi 7 au 8 ndio hiyo bakia kwenye mkataba wake. Kwa hiyo yalikuwa ni hayo tu, ni kupongeze ambaye bado umesalia na sisi, umeendelea kutupa nguvu sisi kupambana kuletea taarifa za kimichezo, na nikutakie wakati mwema.